Watatu, Mungu yuko kati
Yetu.
Kwa hiyo pamoja na kwamba wenzenu wako mbali, mmoja aliniambia yuko Tanga, ile akasema si yuko Mwanza, mwingine aliniambia wako Rufiji,
Hebu shikilia kidogo, setting pale, shikilia kidogo.
wako Rufiji, mwingine aliniambia wako Rufiji, na mwingine akaniambia yuko Kigoma. Mmoja aliniaga akaniambia yuko Kigoma, mwingine Dodoma. Kwa hiyo maana yake mwingine Kisarawe. Mlioko hapa ni wachache sana, hasa wanatukasa, sidhani kama mko hata 30 ama wangapi. Basi jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Amina.
Na mimi nimewahimiza kwamba msiache kukusanyika kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata mkiwa wawili watatu, kusanyikeni kwa maombi, utafuteni uso wa Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi tangu asubuhi nimekuwa hapa na ndugu Emmanuel. Tulisema leo tuko mlimani kuwaombea.
Amen.
Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya somo la jioni ya leo. Baba, nakushukuru tena kwa jioni hii, umetupa fursa, nafasi hii ili ya kwamba tuutafute uso wako, na vijana hawa pamoja na ratiba ngumu walionayo ya elimu ya vitendo huko hospitalini na kwenye mazahanati, umeweza kuwawezesha wachache hawa kuja kwenye maombi. Tunapoenda kulitafakari neno lako na kuendelea kuzungumza na wewe, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi, utubarikie na mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Somo linatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 17 na aya ya 11. Inasema, 11 inasema, ikawa Musa alipoinua mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake Amaleki walishinda. Yaani kulikuwa na vita kati ya Waamaleki na nani?
Israel.
Na Israeli. Lakini